Mtazamaji wa Supa TV, ama kwa hakika leo ni siku nzuri kweli kweli, siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, zimeongozana tu mbili mbili. Kwa hivyo ni siku ambayo kwanza tumebakiza siku 8 tu kuweza kumaliza mwaka. Mimi naitwa Nevumba Abubakar. Usisahau kwamba mbele yangu hapa unayemuona ni teacher Mwalimu Yanga. Mwalimu, mambo vipi?
Mambo mazuri leo ndugu zetu, mwanangu, tumeona ndugu zetu. Yaani hawa Simba hawana tofauti kama pilao la Mheshimiwa Lungwe. Mbwembwe nyingi lakini haina nyama ndo leo. Tulijua leo kama atakupata mechi nzuri zaidi, lakini Simba muda wote ajidondosha. Yule ndo anaitwa Amina Bilali, captain, kaupiga mwingi mno. Yaani kama kiungo unaweza kusema kiungo bamia. Muda wote alikuwa anatoa burudani pale kati. Na yule ndio Precious ambao tumesema hana tofauti na Lionel Messi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kapiga mwingi mno. Yaani mimi nimefurahi kweli kweli. Na yule pale umemuona goalkeeper. Goalkeeper ni sweepers. Anaanza mwanzo, anaanza nyuma, kila kitu. Kwa Yanga hii Princess imekamilika kweli kweli. Kwa hata msimu huu tukikosa ubingwa, kwa mashabiki wa Yanga wana kila sababu kwa laumu viongozi kwa kushindwa kwa bingwa katika msimu huu. Tumecheza vizuri kweli kweli. Leo tumepiga pasi 3000 tu, hatujapiga pasi nyingi. Muda wote mwanangu kwa pale. Hii Yanga, hii dada Yanga, Yanga hii Princess. Kila siku kila mechi nakuja niona. Hii ni mechi ya pili lakini mpira amepiga mkubwa mno. Simba wamepoteana kabisa. Matokeo haya tofauti na kule Kagera, kule 1-1 na leo 1-1. Simba anaondoka anashangilia, Yanga anaondoka anahuzunika baada ya Simba kuchomoa.
Leo, lakini tukumbuke kwamba leo Yanga Princess walikuwa nyumbani kuweza kuwakabili Simba Queens na wamelazimisha kugawana pointi 1-1.
Ni kweli wamegana pointi. Simba amelazimisha kwa wamepata sare na hiyo tuwape shukrani kwa Simba kwa kupata sare. Lakini kwa ukubwa Simba maana yake wameonyesha udhaifu mkubwa. Wametoka katika mashindano makubwa ya klabu bingwa lakini wamekutana na hii Yanga ambayo mashindano wamepigwa mpira mkubwa mpaka Simba amepoteana. Leo hatujamuona Oprah Clement kapoteana kafichwa. Leo hujamuona pale nani Aucho kapoteana kabisa.
Alikuwa wapi?
Wote sasa unajua Yanga hii muda fulani ikiamua kukumeza, hata kama Oprah mchezaji mkubwa huonekani, kama Aucho mchezaji mkubwa huonekani, kwa sababu muda wote umeona Yanga jinsi inavyocheza. Na mimi nimekwambia yule kiungo ambaye ameingia, yule Precious anaweza akawa mfungaji bora au anaweza akawa mtu assist. Amepiga pira mno. Na muda mwingine mpaka mashabiki wa Yanga anasema mbona huyu dada amechelewa kuingia. Kwa Yanga hii mimi ambayo mimi sidai. Yaani leo mpira amepiga mimi sidai, lakini mashabiki wa Simba wanafurahia ameondoka kwa sare. Hayo tuwashukuru katika hilo. Lakini mimi nakwambia tuisupport hii timu. Hii timu imecheza vizuri mno kweli kweli.
Nini siri ya mafanikio haya?
Hii si ya mafanikio. Nyuma kuna mtu anaitwa Arafat, makamu wa rais. Tumewekeza sana hapa. Sana pesa, tumemwaga pesa. Tumeleta wachezaji wakubwa kweli kweli kwa ajili ya hii timu.
Wakina Chioma.
Lakini Chioma beki namba 3 yule kama Malisa anamwaga maji muda wote. Yaani anamwaga mchuzi juu mbele ya ugali ubwabwa afu anakula. Kapiga mzuri mno namba 3 yule. Yaani yule kiniambia katika kikosi bora cha msimu cha wanawake ni lazima pale. Goalkeeper amecheza vizuri mno. Kwa hiyo Yanga Princess hatuadai. Arafat hatuna deni naye. Sisi mashabiki ndo tuna deni la kuja uwanjani kuisupport hii timu. Hilo ndo deni kubwa sisi. Lakini kuhusu mpira, kuhusu wachezaji, Yanga hii hatari. Yaani Yanga hii na Argentina haina tofauti.
Lakini mwalimu, kipindi cha mwanzo kwamba Yanga Princess walikuwa wanalaumiwa kwamba hawana performance nzuri, lakini hatimaye leo tunaona hiki ambacho kimetokea, usajili mzuri, uwekezaji kama ambavyo umezungumza, na kama nilivyokuambia kwamba nini siri ya mafanikio haya yote?
Hii inaweza sema good management kwa sababu round mechi ya kwanza tulikuwa na kocha wetu mzoefu Edna Lema. Baada ya matokeo mabaya uongozi akaona tutafute kocha mkubwa, tutaleta mkono pale. Kocha amekuja, kocha mpya, si ndio? Umeona kikosi kimebadilika. Hata wachezaji unaona mili yao imefunguka kawaida kuliko mechi ya kwanza. Kwa maana yake jambo la kwanza lazima tuwashukuru uongozi kwa kuona jicho kutafuta makocha wengine wa ziada kuja kusamina na kuweza fanyaje na kuweza kuleta timu katika standard. Wamepiga mno. Wachezaji unaona kabisa wana fitness, wachezaji wanakimbia, wachezaji wanakimbia ile mikimbio ambayo tunaona wakichezaji kabisa. Namba 9 unamuona kabisa jinsi anavyokimbia ni mchezaji. Namba 5 unamuona kaka position yake. Yaani Yanga hii ni tofauti na Yanga Princess ya kipindi kile. Kwa lazima tuwashukuru viongozi kwa kuona jicho la tatu kwa kubadilisha katika management ya timu, katika bench control pale. Bench wamebadilisha, tumepata watu ambao wa kutusukuma. Huyu kocha mwamonawe alipeleka Simba katika kabingwa, amecheza nusu finali kule, imetoa na Mamelodi. Kwa huyu kocha maana ni mkubwa mno na anafahamu kukaa na wanawake. Unajua sifa moja za wanawake kuna tabia na makuzi na malezi. Lazima umjue mchana. Unajua mtoto wa kike tofauti na kiume, si ndio? Anaweza akaamka tu asubuhi tu akachukia. Lakini kwa sababu ni mwanamke, kocha mwanamke, kwa sababu hizo tabia uzifahamu, unaweza naye kumchukia. Lakini mwanaume huyu umemuona, wachezaji wote amekaa naye kisaikolojia, unaona kabisa wachezaji muda wote wanatamani mechi. Yule kama Precious, mimi natamani hata mpira voishali. Muda wote angebaki pa Precious anacheza mwenyewe tu nimwangalie. Yaani amepiga mno. Yaani yule dada Alafu nashangaa eti bado yuko Afrika, bado anachezea Yanga. Nikajua labda atakuwa timu kubwa, labda Manchester Women kule, labda Chelsea, timu kubwa kubwa kwa sababu anapiga mpira mkubwa mno. Yaani hakuna mchezaji kama yule. Mimi nakwambia ukweli. Yule ni mchezaji kama funda mpira, unafahamu ni mchezaji. Na ile pale Yanga atapata mapesa mno, mno, haki ya Mungu nakwambia. Yaani mapesa yanaweza kumwagika yule mchezaji. Kapiga mno. Mimi nakwambia ngoja aanze kumechi ligi kuu ya wanawake, ndio utaona thamani yake ile.
Tarehe 25 Mzizima Dabi kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Unaizungumziaje wewe kama mwalimu?
Na nataka nikwambie hivi, tarehe 25 maana yake ni Christmas. Tarehe 25 maana yake ni sikukuu. Tarehe 25 maana yake tutapata burudani hapa. Tumesema Mungu ameweka amri kumi, amri kuu 10. Amri kuu ya 7 anasema hivi, usiue. Sisi tutaua bila kukusudia tarehe 25. Yaani tutaua bila kukusudia. Yaani Mungu utusamee katika dhambi hiyo. Dhambi zingine tuhukumu, lakini dhambi ya Azam tutamuua. Tumesema takuta mabarafu, takuta mabiskuti, tutayabutua yote tarehe 25 hapa. Wewe kama mwana Yanga, andaa, njoo na utupoti, njoo na chakula, tuje kula hapa wote tarehe 25 hapa tutapata burudani. Hiyo itapigwa pira mkubwa mno. Yaani pira kubwa mno. Hata ile pira Katari, pira Sakopedia, pira mchaka mchaka. Hiyo inaitwa pira pilau. Viungo vyote tunavipata pale, kama anapata nyama, kiazi, kachumbari, ndio hiyo. Pira pilau tarehe 25 hiyo. Yaani haina muda, yaani haina mbambamba. Yaani lazima nakwambia hivi, tarehe 25 kama mwana Yanga, achana starehe zote, njoo hapa tarehe 25 upate burudani. Itapigwa pira mno. Hiyo ni show za Lomalisa hizo tarehe 25. Lomalisa ndo show zake tarehe 25 anawaita mpate zile burudani. Azam ana jezi nyeusi bwana, Azam ana jezi nyeusi. Ana jezi nyeusi. Sina vaa jezi nyeusi kwa ajili ya dharura. Kwa sababu Azam ana mdomo mdomo. Tutavalia nyeusi, alafu tashikisha adabu. Asiyefunzwa na mama atafunzwa na nani? Ndio sisi ulimwengu.
Lakini kumbuka mwalimu, unachozungumza iko uwe na maneno ya akiba, kwa sababu Azam wanapokutana na timu kama Yanga wanakuwa wanawasumbua sana.
Hawa anamsumbua Simba anampiga, mimi hawezi kunisumbua. Kuna uwanja huu wa Mkapa, uwanja wangu mimi. Atanisumbua kwa huu Mkapa mimi ninapopenda la. Yaani kuna uwanja Mkapa mimi leo nasuzika kwa kweli, kwa sababu nasikia sasa hapa ule pila zile pasi, pila burudani ile. Unaanza kuona pila pilau, pila chips ya zegi, unaanza kuona ile pila mchaka. Si tuko hapa 25. Yaani Azam maji ataita mma. Maji ataita mma. Wakiita mma sasa mbele ndio kuna Mayele, kuna Aziz Ki, si umeelewa? Ndio hiyo maana mma. Hii show mimi nakwambia hivi. Wewe unamjua Messi Mosi? Messi, si unamjua Messi? Acha yule Messi mwenyewe mtu mfupi. Unajua kitu kimoja nataka ufahamu. Messi na Faisal watu wafupi. Wao ndio wametuheshimisha duniani. Baada ya Zakayo kutukana sisi watu wafupi hatuna maana. Kwa sasa Messi mfupi, Faisal atakuwa pale. Atatoa burudani mno. Yale mambo anafanya Messi kule kombe la dunia yatapigwa mara 10 hapo, kwa sababu amesema Azam wanamvunjia heshima kumtangaza anataka kwenda kwao. Sasa anataka aoneshe yeye ni nani kuna dadake. Mimi bwana kuonyesha message ya Faisal, kaniambia nitapiga mpira mkubwa mno. Na mimi hii hapa sasa mimi Faisal si rafiki yangu. Anako sio mimi nakudanganya Faisal mimi.
Maana akaitwa mwalimu.
Nataka tuione mwalimu. Mwalimu atuonyeshe message ya Faisal.
MC mkanibia huko nyuma.
Mashabiki wa Simba wana mashabiki wa Simba kwa nao makini, mimi nipo na kulinda.
Tulia.
Haya mwalimu.
Umeona huyo? Kasema atapiga mpira mkubwa mno.
Nimeiona hiyo.
Mno.
Dada mwenyewe kakubali.
Umeelewa? Atapiga mpira mno. Pale katikati. Mimi nakwambia pale katikati, pale katikati. Wale sana nani na kiungo cha nani? Makinyo sio Makinyo. Yule ataikuwa mfukoni hapa muda wote ataonekana. Amini atakwambia. Ataikuwa mfukoni. Yaani unajua tarehe 25, tarehe 25 kitu kimoja. Tarehe 25 maana yake ni sikukuu. Watanzania sasa hivi wana njaa, hawana umeme, sio hawana chakula, hawana kazi. Lakini ukiona Yanga matatizo yote yanafutika. Sasa tarehe 25 ndio burudani. Si umeelewa? Yaani Yanga ndo anaficha hizo upuuzi na uchafu mwingine wote ambao unatoka katika jamii. Yaani hata kama umeme hamna, ukiangalia Yanga mzee. Ndio nimemwambia Yesu wa Kongo ndo anazaliwa.
Mwalimu, kwa hiki ambacho nakionyesha Fiston Kalaji namba 1 mwenye magoli yake 13. Unamuona akichukua kiatu cha mfungaji bora mwaka huu.
Mwaka jana walimdhulumu, si ndio? Mwaka huu hawezi kumdhulumu kwa sababu mwaka huu amesema atapiga mara mbili, atapiga 20 plus, yani zaidi ya magoli 20. Kwa sababu kila mechi anatia mbili, anatia moja. Mwenzake kule afunge. Umenipata? Kwa msimu huu hawezi kumdhulumu na Mungu apendi dhuluma. Msimu uliopita alizulumiwa magoli yake matatu ashindwa kuwa mfungaji bora. Umeelewa? Msimu huu ambaye mfungaji bora ambaye ametegemea mpaka ligi inaondoka na goli hili. Kwa huyu ameshafungua mnyororo. Na sisi tumesema kila mechi ambayo inakuja mbele kwetu tuna focus ni kama finali.
Kama finali, yani tumesema hivi, afe kipa, afe beki. Lazima tupate point tatu. Sasa kama mbuzi amefika kwa muuza supu, hatuachi chochote. Kwa Azam ni lazima tumshughulikie. Yani mechi ya Jumapili ni kama finali. Tunategemea tu muda tu ufike pale, tunaombea Azam waamke salama, waje pale uwanjani, alafu tuwape burudani. Unajua Tanzania wamemisi burudani. Unajua wakikaa wiki nzima CBA kuona Yanga wanakonda, wanaumwa. Sasa nataka tuwape burudani na tunamaliza huu mwaka ili watu wajue Yanga inafananaje katika mashindano. Yanga itaka jambo na kuaje. Na tumemwambia Azam, wao ni majeuri. Sisi ndo majeuri zaidi yake. Unacheza Yanga hii? Yanga hii, Yanga hii inakwambia Yanga hii. Azam akipata sare, tafuta shabiki wa Simba yuko wapi?
Shabiki wa Simba washakimbia.
Na yuko wapi?
Hawapo.
Umeona shabiki wa Simba? Wewe umeona, njoo dada. Dada, umeona huyu hapa? Umeona huyu dada?
Dada ulembo.
Chukua namba yangu. Azam akipata sare nakupa shilingi 50,000. Chukua namba yangu.
Unampa shilingi ngapi mwalimu?
Nampa shilingi 50,000 akipata sare Azam. Mtampa. Wewe cheza na Yanga hii, tutamdunda mpaka atasema basi.
Mwalimu, neno la mwisho.
Leo la mwisho naambia mwana Yanga, tarehe 25 sikukuu, sikukuu iko hapa Taifa, haiko sehemu nyingine yoyote. Hapa, hapa.
Kwa hiyo Christmas inaliwa hapa.
Christmas nalio hapa. Mimi nitakuja na hotpot kubwa na mikuku mikuku hapa, tutakula hapa. So saa 7 kabla misa haijaisha ya kwanza tuko hapa.
Muda wa juu waambie saa 2 na
Saa 2:15 baada ya kutoka sawa magharibi ile tukutane hapa.
Shukrani.
Asante sana ndugu yangu.
Mtazamaji wa Supa TV, ni Mwalimu Yanga huyo anakuambia kwamba atakuja na mapoti ya pilau na kuku kuweza kuishabikia timu ya Yanga pale tarehe 25 Mzizima Dabi.